Habari, Dr. J hapa. Asante kwa kuweza kuingia katika chaneli hii, asante kwa kuweza kutembelea chaneli hii. Unayemtazama, mimi naitwa Dr. J, ni mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Mchana huo leo nakuletea mada inayosema tofauti ya tendo la ndoa na mapenzi. Tofauti ya tendo la ndoa na mapenzi. Hapa watu wengi wamekuwa wakichanganya hivi vitu viwili na kuviweka katika sehemu moja, lakini leo nataka niweze kutoa tofauti ya haya maneno. Nini maana yake? Utofauti wake hasa ni upi kati ya tendo la ndoa, kati ya mapenzi? Tukianza na mapenzi, mapenzi ni nini? Mapenzi ni hali ya ukaribu, hali ya mgusano baina ya watu wawili wapendanao. Mapenzi inaweza kuwa ni kupigana busu, kutomasana, kushikana shikana kidogo, kupigana mabusu, kutekenyana tekenyana kidogo na mke wako. Hayo ni mapenzi. Kumfanyia maandalizi kidogo, kumlamba shingo, kumnyonya denda kidogo, kumpiga kisi, kumlamba kidogo ulimi wake, kumlamba kitovu chake, kulamba mapaja yake, kulambalamba makalio yake. Hayo ni mapenzi. Kumfanyia maandalizi wakati wa tendo la ndoa, unanyonya chuchu zake, unamfanyia hivi, unalamba kitovu chake, unanyonya kiuno chake, unalambalamba, unapuliza kidogo, unanyonya kisimi chake, unalambalamba kinembe kile, unakilambalamba, unakibusu kidogo, unakipumulia kidogo. Hayo ni maandalizi, lakini ndiyo mapenzi. Tukija katika upande wa tendo la ndoa, tendo la ndoa ni kitendo. Kitendo ambacho ni kipi? Ni kitendo kile cha kuingiza uume ndani ya uke na kutoa, ile ingiza ama ile toa. Hapo hilo ni tendo la ndoa. Huu ndio tofauti wake. Kwa hiyo kitendo ni kile kitu ambacho unaingiza uume katika uke na kutoa, unaingiza na kutoa. Hiki ni kitendo na sio mapenzi. Lakini kwa faida ya mtazamaji ambaye unatazama chaneli hii sasa hivi, katika moja ya vitu ambavyo wanawake wanavikumbuka ni mapenzi, sio kitendo, kwa sababu kitendo ni cha muda mfupi, lakini mapenzi huwa yanakaa kwenye akili ya mtu miaka nenda miaka rudi. Nakutana na wanawake ambao tayari wako kwenye ndoa, anaambia dokta, nimeolewa na mwanaume ambaye hajui mapenzi, aniandai wakati wa tendo la ndoa, ananiparamia tu kama kuku. Inafika mahala mpaka naanza kumkumbuka mpenzi wangu wa zamani. Mpenzi wangu wa zamani alikuwa ananiandaa vizuri, ananilamba hapa, ananinyonya hapa, ananifanyia hivi, mpaka uke wangu unaloana, uke wangu unajaa maji, mpaka uteute unajaa kwenye uke wangu, ndipo ananiingilia. Hali ambayo ilikuwa inanifanya hata kufika kileleni nafika hata mara mbili mara tatu. Lakini mwanaume aliyenioa sasa hivi ni kwamba hajui mapenzi. Yeye muda mwingine ananiingilia tu. Lakini pia nilishapata kesi za wanawake ambao wananiambia, dokta, nina mwanaume ana nguvu nyingi, anaweza akakaa juu ya kifua hata dakika 40, lakini hanifikishi kileleni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unaweza pia ukawa na nguvu nyingi wakati wa tendo la ndoa, nguvu za kiume za kutosha, lakini ukashindwa kumfikisha kileleni. Wanaume wengi wanaamini kwamba ukikaa kifuani kwa mwanamke dakika 10, 15, 20, basi unaweza ndo sifa ya mwanaume. Lakini si hivyo tu, unaweza ukakaa dakika 40, mwisho wa siku ukaishia kumchubua mke wako, kumchubua mpenzi wako sehemu zake za siri, akatoka pale akaanza kujikanda na maji ya moto, wewe unafikiri umeonekana kidume, kumbe mwanamke hajafika kileleni hata robo. Kwa hiyo tofauti kubwa hasa ya mapenzi hapa ndipo tunapoiona. Hakikisha mke wako unamuonyesha mapenzi zaidi ya vitendo. Mapenzi hayafutiki katika ubongo wa binadamu. Ndio maana wanaume wengi leo hii wanaongoza kwa kurudiana na wapenzi wao wa zamani, licha ya kwamba tayari wameshaingia kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu anayakumbuka mapenzi, na mapenzi yanapokuwa mengi zaidi, mapenzi yanapokuwa kwa wingi, hata kitendo, hata kufika kileleni ni rahisi zaidi.
Huwa kila siku nasema kumfikisha mwanamke kileleni ni sawasawa na kumsukuma mlevi mtaroni. Kwa hiyo hakikisha leo hii katika ndoa yako, katika mahusiano yako, unadumisha zaidi mapenzi badala ya kitendo. Ukidumisha mapenzi na tendo la ndoa litafuata. Utamridhisha vizuri mke wako, utamfikisha kileleni hata raundi mbili hata tatu kwa wakati mmoja, ila hakikisha umedumisha mapenzi kwanza. Nikutakie mchana mwema na Mungu akubariki sana. Dr. J, suluhisho la mahusiano yako.